Usiingilie. Usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu.
Wacha.
Peana simu.
Sikupe simu yangu.
Babe, mtoi ni msick, sina do. Natuma. Eh? Ili hali mtoto wangu hayuko kwangu, ako kwao. Mfanyikazi mwenyewe mimi nimekuwa nikilipa mshahara ya mfanyikazi, nikijua mfanyikazi hayuko kwa nyumba. Lakini hayuko. Unasikia vitu ananiambia, sijui eti alimkasirisha, sijui alimfanyia nini akamfukuza. Babe, tangu lini unaamua vitu kwa hii nyumba?
Sasa nikuulize,
Ebu bro,
Eh?
kama hutaki hivyo,
Tangu lini unaamua vitu kwa hii nyumba?
wacha mambo mingi.
ulikuwa unataka
Songa hivi, songa hivi, enda kwa
Bro,
mwanaume mwingine alipie?
hiyo place yako, kaa hapo bro.
Ulikuwa unataka mwanaume mwingine alipe bili ya mtoto wako? Mbona aende msituni? Kwani huko msituni hawezi patana na mwanamke?
bro, mwanamke hakuna kitu sifanyiwi mwanamke.
Juu saa ingine unaweza mpigia simu ako busy, anakuambia nilikuwa nasoma naongea na workmate.
Hakuna kitu sifanyiwi mwanamke. Hakuna kitu sifanyiwi mwanamke.
Workmate hadi usiku.
Sasa itakuwaje nianze kushika simu na tuko kazi? Tuko kazi.
Unashika simu.
Na wanawake wanatokea wapi kule msituni?
Ah, unataka nitafute mtu mwingine wa kunipigia simu ama?
Nani ako kwa choo?
Huyu ilikuwa maid.
Huyo nani?
Maid ndo alikuwa huko.
Huyo nani?
Maid.
Si usema maid hayuko? Kwani ameshinda kwa choo?
Nilikuwa nimesa alikuwa amekuja kufua.
Ameshinda kwa choo muda.
Alikuwa amekuja kufua.
Sasa babe, hata huwezi nikaribisha kwa nyumba haki.
Ah, mimi sielewi mbona ulikuja bila kuniambia.
Kwani unaniharas kwa mlango?
Mbona hukuniambia? Na unakuja na watu wengine?
Sasa babe, lazima nikwambie nakuja kwangu.
Ah, unanibo.
Hawa ni wageni wangu babe.
Niambie kitu unaniambia.
Babe, muda yote nimekaa huko msituni for 6 months.
Ah,
Kwani hujanimiss? Babe, hata huwezi nisalimia.
sawa, kukumiss si shida. Wewe kuniambia tu nakuja leo.
Eh?
Ingekuwa shida?
Babe,
Ingechukua how many minutes kusema hivyo?
babe, yani
Ama ni minutes unanga na unakuanga nayo? Ama ulitumia kupigia wanawake wengine?
babe, mimi sina mtu mwingine.
Ah, mimi sikuelewi.
Hata wewe unajua sina mtu mwingine babe. Kwa nini unakuwa mkali hivyo babe? Na hapa ni kwangu.
Ah ah. Ah, unless kama umeniletea kwa bwanangu.
Mbona No, hapana.
Umemleta?
Hao ni marafiki zangu.
Si ndio? Umeamua sasa kuniletea?
Na nimekuambia ni marafiki zangu.
Juu umenishinda, umeshinda na mimi ama?
So kwani marafiki zangu hawakaribishi kwa nyumba?
Ah, mimi sikuelewi.
Mimi si bwana yako ni huyu, mimi si
Hawakaribishi kwa nyumba? Eh?
Ah, nika amekuleta,
bwana yako.
Mimi ndiye bwana yako.
juu mbona ukuje na yeye?
Mimi ndiye bwana yako. Na mimi ndio nimewaita wakuje. Niko na sababu.
Siku ya kwanza yenye unakuja?
So babe, unafaa kunikaribisha at least. Hata ndio ujue mbona nimewaleta babe.
Siku ya kwanza yenye umekuja? Ah ah.
Bro, hebu kaa hapa. Kaa.
Anakaa kwa nani?
Kwa nini babe?
Anakaa kwa nani?
Ah, babe, bro kaa hapa.
Ah ah. Toka.
Usikuwe hivyo babe.
Mnatoka.
Babe, tutakosana.
Wanatoka.
Tutakosana.
Ah ah.
Kwa nini unamkazia sika? Si huko ni kwangu.
Mbona wakuja hapa?
Si huko ni bas ni kwetu.
Ni kwetu. Wacha ungeni inquire uniambie, can I bring visitors?
Babe, si lazima ni kurequest naleta wageni kwangu.
Was that hard?
Sawa? Na niko na sababu mbona nimewaleta. Kwa nini hata utukaribishe?
Ha, ukiendelea kusema kwako, mbona nikae hapa basi kani kwako peke yako?
Babe, wewe ni wangu. Si ni kweli?
Aha.
Wewe ni wangu.
So, si ungeniambia tu?
Kila kitu ni changu hapa. Si mimi ndio nalipa nyumba na kutumia pesa.
Mhm. Nimekataa?
Eh? Kwa nini sasa unakuwa mkali?
Sijakataa? Juu mbona ukuja na watu? Na kwanza shida ni wanakuja na kamera. Kwa nini?
Babe, ndio maana tuko hapa, niko na sababu mbona wako hapa na kamera.
Ah, niambie sababu.
Sawa?
Sasa si basi tukae chini tu, unajua saa hii mvutano mko nayo haiwezi saidia.
Ah, simuelewi juu mbona akuje hapa?
Babe, hata salamu.
Kukuja si shida.
Hata salamu babe, hata salamu huwezi ni
Mbona asiniambie nakuja? Hiyo ndio kitu sielewi.
hata salamu.
Salamu ni ya nini?
Yaani unanikaribisha na vita.
Ah, ambia wakusalimie.
Hii muda wote
Waambie wakusalimie. Mimi sikusalimii.
Babe, kwa nini? Huwezi nikaribisha?
Sasa tumefanya makosa ama makosa gani?
Mmefanya makosa.
Pole basi.
Makosa ni kukuja kwangu bila kuniambia. Juu mbona sasa ukuje tu hivyo?
Basi
Hao ni wageni wangu.
Mimi hata sijui mlielewania wapi mnakuja.
Hao ni wageni wangu.
Hata hujai unajua ingekuwa watu umewahi waleta nitasema ah, ni watu nimewazoea. Unaleta watu wengine wanakuja na kamera. Mwingine ameniwekea hapa simu kwa nini? Ah ah, mimi siwataki.
Babe, sasa kitu ungeulizia mbona nimewaleta. Sio ukuwe mkali kwa nini nimekuja.
Ah, mbona umewaleta?
sasa akae chini akueleze.
So ndio maana tuko hapa. Nafaa sasa utukaribishe at least ndio utulize babe. Ni nini mbaya?
Ah, kaa chini.
Mbona hao wamekuja?
Kaa chini.
At least ndio nikwambie.
Haya.
Eh?
Kaa chini.
Babe, mbona una behave hivyo?
Kaa chini bro.
Eh, bro, siwezi ishi hivi.
Eh?
Siwezi ishi hivi. Mimi napenda huyu demu. Namfanyia kila kitu. Namtumia mimi ndio nalipa nyumba. Mimi ndio nanunua kila kitu kwa hii nyumba. Tuko na mtoi mmoja. Unaona? Hata sijui mtoi wangu ako wapi. Babe, mtoi ako wapi? Mtoi ako wapi? Hata mfanyikazi wa nyumba sijamuona.
Nimepeleka kwa mama. Mtoto alienda kwa mama.
Na kila mara natuma hapa mshahara ya mfanyikazi, nalipa nyumba, bills zote. Hata ukitaka kwenda party unanipigia babe, nitumie pesa niende party na kutumia. Sinafanya vyote.
Mbona unasema kwa kamera?
Babe, kuna kitu sijai kufanyia.
Hiyo ndio kitu ulikuwa umekuja kufanya ama? Hiyo ndio kitu ulikuja kufanya hapa mbele?
No, kuna kitu sijai kufanyia.
Amekuuliza tu.
Ah, sijakataa, lakini hizo vitu umefanya nilikulazimisha?
Nimekuuliza tu, kuna kitu sijai kufanyia. Babe, kwani unakaa mkali, kuna nini? Nini kinaendelea?
Hakuna kitu inaendelea. Ni unanikujia hapa na wageni wenye siwajui?
Nini kinaendelea?
Mbona kuja na wageni siwajui?
Sababu tangu nikujue hujai kuwa na tabia. Nini kinaendelea?
Juu hujai kuja bila kuniambia?
Sasa lazima ni request nakuja kwangu. Lazima nikuambie nakuja kwangu kila mara.
So shida iko wapi hapa?
Ungeniambia tu shida iko kwa kukuja bila kuniambia. And that not being enough, kukuja na marafiki wenye sina shida. Marafiki ni sawa. Lakini mbona mkuje na cameras? Si mngekuja tu kama mmekuja kusalimia, si mngenisalimia na mtoke?
Kamera. Basi unajua tumekuja na kamera juu unajua pia anaweza kuwa anataka kukusurprise mbele ya kamera. Sisi wazazi wake wajue waone.
Ni nini yenye haiwezi surprise tu bila kamera?
Ni out ngapi umenipeleka bila kamera?
Babe, najua out ni out, ni sawa na kupeleka. Na sasa vile nimekuja, mimi niko na kuna sababu yenye imefanya nimekuja na marafiki zangu.
Niseme hiyo sababu.
Sawa. Hata vile tumekuja hivi, unajua babe nakupenda.
Wewe unampenda?
Nakupenda, nakupenda sana.
Nampenda.
Lakini vile unaendelea ni kama unipendi.
Nampenda sana. Ningekuwa simpendi ningembeba mtoto kweli?
Sasa amekaa nje for how long?
Ametoka ilikuwa lini? Miezi 6 imeisha.
Na si unajuanga kazi yake yenye anaenda kufanya.
Anajua.
Sasa bwana yake akikuja sasa hata unafaa unampea hug
Kumpea hug si shida. Si siku zingine nakupea hug.
But hauko happy.
Kwa nini leo unanikazia?
Leo nina shida ya kuja bila kuniambia.
Hata hutaki niingie kwa nyumba na ni kwangu. Mbona hutaki niingie kwa nyumba?
Mbona ukuja bila kuniambia?
Kwani nani ako kwa hii nyumba? Nani ako kwa hii nyumba?
Hakuna.
Ngoja.
Ni mimi tu.
Kwa nini? Kwa nini mbona unanikazia kwa mlango ni kama kuna mtu kwa hii nyumba?
Kwa nini nini?
Okay, nini kinaendelea?
Ungeniambia na kwanza unakuja na watu wenye wako na kamera.
Eh? Babe.
It has never happened. Sasa mbona ianze sahi?
Sasa saizi wewe ukitaka kuonyesha mtu wako unampenda akikuja na mabeshte zako, huwezi muonyesha unampenda hata
Angekuja na marafiki sina shida.
Bro, hata salamu, hata salamu, hata salamu, hata hezi nisalimia.
Lakini marafiki wa kamera?
Na huyu ni mtu nafanyia kila kitu. Eh? Na ninampenda sana na sababu ndio maana namfanyia everything. Hata akiniambia babe nataka kwenda mahali fulani, nataka pesa fulani, sina shida. Namwambia lakini babe, be careful. Take care. Lakini sasa unaona vile ana behave. Hadi nashindwa huyu ni mke wangu ama ni stranger. Eh? Ni kwangu lakini hataka kunikaribisha. Babe, nini kinaendelea?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Nini kinaendelea?
Unampenda?
Nampenda.
Unanipenda kweli?
Nampenda sana.
Nini inaonyesha unampenda?
Yes. Nimembebea mtoto, nakaa na mtoto, akikuja hadi muulize.
Mhm. Mm. Mm.
Akikuja we always at peace. Lakini I don't understand mbona leo ndo unless alitokea kwa mwanamke mwingine ama alifukuzwa ndo akuje bila kuniambia.
Mm.
Juu kila siku ananiambia nakuja hii siku. Hadi ananiambia a week earlier. Kani kumwendea nitamwendea. Ndio na sielewi leo mbona akuje hivyo? Na anakuja na kamera.
Si atakupea reason basi.
Ah, sema hiyo reason.
Babe, hebu simu yako kidogo. Nisaidie simu yako.
Simu yangu na sikupei.
Kwa nini?
Tulianza kushikania simu lini?
Babe, simu yenyewe mimi ndio nilikubuyia.
Simu sijakataa.
Simu yenyewe mimi ndio nimekununulia na pesa yangu babe.
Mimi sikupei simu yangu. Simu ni yangu, ulinipea.
Na mimi ndio nasimamia kila kitu. Ukitaka nikufanyie kitu, hata kama ni nails nini, kila kitu nafanya babe.
Ni sawa. Sijakataa, sijakataa. Lakini simu ni ya nani?
Nisaidie simu yako.
Simu yangu.
Nisaidie simu. Nisaidie simu.
Simu ni yangu, sikupei simu yangu.
Babe, unanicheat.
Wow.
Nani kucheat?
Unamtrust?
Mimi namtrust. Mimi sina shida na yeye.
Mm. Umeshika simu yake.
Nimeshika nashikanga simu yake.
Mm.
Sasa sielewi ni nini leo anaanza kuniambia nimpe simu yangu.
Mbona hutaki kutoa simu yako babe?
Wewe umeshika simu yake bro?
Sijaishika simu yake.
Mm.
Sijawahi. Ndio maana unaona na ananikazia leo, sio nataka nijue kama ananipenda.
Anakatanga ama? Mm.
Yeah. Nataka tu nishike simu yake na nione.
Mm.
Yeah. Nataka kupitia simu yake nijue, ndio nimtrust, ndio nijue kila kitu. Vile hata nimepanga, ndio nijue mke wangu kweli namwamini, kila kitu iko sawa. Ndio nifanye mambo yangu.
So niamini. Tunajaribu kumaanisha niamini.
Babe, mimi nakuamini. Na sijakataa, sijakataa babe.
After all these years, sasa ndio niamini, si ndio?
Sijakataa ati sikuamini babe. Na unajua nakupenda kabisa.
Nini unataka kushika simu yangu?
Nakupenda babe.
Relationship yetu inaingilia pia na simu? Ama kukuonyesha na kupenda, lazima nikupe simu?
Babe, peana simu. Babe, peana tu simu.
Sikupe simu yangu.
So hutaki niangalie simu?
Uangalie simu yangu mimi.
Yeah. Wewe ni bibi yako bro?
Bro, ni wife yangu.
Mm.
Tuko na mtoi mmoja, tumekaa naye for 5 years. Sasa tumekaa naye miaka 5.
Mm.
So actually sasa nilikuwa nataka hii love yetu ikuwe sasa ni official, akuwe mke wangu ile official.
Mm.
Unaona? Hata kukuleta kwangu kwenu hapa nilikuwa nataka kila kitu ionekane live.
Mm.
Sawa? So nilikuwa nataka niende naye kwake, kwa wazazi wangu na wake at least.
Mm. Mm.
Sababu niko na mipango ya kumlipia mahari.
Mm. Mm.
Unaona? So nilikuwa nataka iwe, nilikuwa nataka ni confirm kama kweli huyu mke wangu ananipenda ama ananicheat.
So you wanted to confirm first.
Sawa?
Mm.
Ndio hata nikienda kulipa mahari nikuwe nimelipa nikijua huyu ni mke wangu. Sababu bro, unajua pale msituni tunakaanga for long. Wakati mwingine naenda for 9 months. Kama sasa nilikuwa nje for 6 months ndio nimerudi. Sasa bro, nakaribishwa na mateke. Eh? Uona ni kisirani, hata hajanisalimia. Hata hanitambui. So bro, unaona hiyo ni red flag. Eh? Babe, mtoto ako wapi? Umesema ako kwenu. Alienda kufanya nini kwa mama?
Alifunga shule. Nikaamua kumpeleka.
Kwa nini babe?
Sasa haifai kwenda kwa mamangu.
Mfanyikazi ako wapi?
Mfanyikazi alinisumbua nikamwambia aende.
Msichana wa nyumba ameenda wapi? Na babes, nimekuwa nikikutumia mshahara wake.
Sio mshahara ilipata kazi ya kufanyika.
So umekuwa ukiniomba mshahara ya mfanyikazi, unaenda sherehe nayo ama umekuwa ukifanyia nini?
Hiyo pesa ilipata kazi. Ya sherehe ulituma pia. Lakini hiyo pesa ilipata kazi.
Babe, unaniambia nitume pesa ya sherehe, unaenda sherehe. Bro, akitaka kwenda kupiga party, ananipigia simu. Namtumia. Ikifika end month, najua lazima nilipe nyumba. Bills zote mpaka mshahara ya mfanyikazi. Sawa? Kila kitu, upkeep ya mtoto, kila kitu, maintenance yake, kila kitu lazima nilipe. Wewe ukiangalia bro, wewe ni mpenzi wangu. Hata vile ako msafi. So lazima nijitahidi. At least ndiye akuwe smart, nimweke fiti.
Umweke fiti.
Lakini sasa nashangaa hakuna mfanyikazi kwa nyumba. Mtoi hayuko. Hata vile tumeingia bro. Ona vile mke wangu amevaa. Babe, nini kinaendelea babe?
Nilikuwa kwa nyumba. Si nilikuwa kwa nyumba. Ulikuwa unataka nivae dinner dress ama? Nilikuwa kwa nyumba, nimeamka nikaoga nikavaa.
Babe, unanicheat. Unanicheat babe.
Mbona nikucheat?
Eh?
Mbona nikucheat?
Si basi tusaidie simu tuangalie. Si ana
Simu yangu nayo.
Babe, peana simu.
confirm.
Sasa hata mimi si get right yako kuniuliza simu yangu.
Mimi
Oh.
Just keep quiet, sawa?
nakasirika. Mimi najaa. Bro, ananipandisha pressure.
Nakupandisha pressure juu nimekataa kushika simu yangu.
Babe, hebu peana simu.
Mimi sikupei simu yangu. Simu yangu sikupei.
Nisichukue kwa nguvu babe. Sababu hiyo simu mimi ndio nimekuwa hiyo.
Sikupei.
Ya kwanza nikanunua ukatupa. Ya pili nikanunua ukavunja screen. Hii ya tatu nimenunua. Na sijawahi shika simu yako. Lakini leo babe nataka nishike hiyo simu.
So unataka kuishika kwa nini? Unataka kuishika kwa nini?
Mbona hutaki nishike simu yako?
Ukishaishika?
Nataka tu kuconfirm kama unanipenda ama unanicheat.
Sikupei simu yangu.
Ndio alipe mahari.
Si yangu.
Amesema anataka kwenda kukulipia mahari.
Kwa mapenzi yetu iko kwa simu?
Babe, peana simu.
Sikupei simu yangu.
Peana simu.
Mimi sikupei simu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Whitney.
Babe, peana simu.
Sikupei simu yangu.
Msipigane.
Sikupei.
Upeane simu.
Sikupei simu yangu mimi.
Kwa nini babe?
Mbona nikupe simu yangu?
Mtoi, makosa ya kwanza, mtoi hayuko kwa nyumba.
Mapenzi yetu imefika kwa So mtoto hafai kufika kwa mamangu?
Mfanyikazi hayuko kwa nyumba. We mwenyewe unashinda ukinipigia simu unataka kitu fulani na nakufanyia roho safi.
Mtoto hafai kwenda kwa mamangu? Walisema wapi mtoto hafai
Saa
Na mbona usimwambie mtoto wako
kwenda kwa mamangu?
hii nikitaka
kwa mama?
Sikumwambia juu hakuniuliza, anasemanga tu nimsalimie mtoto.
babe unanikasirisha.
Na saa ingine akipiga simu mtoto analala. Nafaa kwenda kumwamsha mtoto?
So sasa mtoto ako wapi?
Peana.
Mtoto nimempeleka kwa mama.
Ako huko. Mbona?
Ako kwa mama.
Mbona?
Anafanya nini huko?
Watoto wamefunga shule.
Anafanya nini huko?
Anakaa hapa akifanya nini?
Mbona hujai niambia umepeleka mtoto nyumbani?
Ulikuwa?
Kwa nini ukinipigia simu unataka pesa fulani, mbona hujai niambia mtoto wangu ako kwa mama?
Ulikuwa? Acha aende. So mamangu hafai kuwa na mtoto wangu?
Kwa nini? Mbona hujai niambia mtoto ako kwa mama?
Hakuna kitu kama hiyo.
Na mfanyikazi bro, usianze mambo mingi.
Babe, mbona bro usiingilie. Usiingilie.
Aye bro, sasa umeanza mambo mingi bro.
Mbona unanikasirisha? Bro, babe, peana simu.
Wacha.
Peana simu.
Sikupei simu yangu.
Babe, takosana.
Mimi simu yangu sikupei.
Bro, toka hapo, toka hapo.
Takosana.
Bro,
Sikupei simu
Takosana
usianze
yangu.
bro, usiingilie mambo ya kwangu bro.
kupigana bro.
Sikupei simu yangu.
Wewe hata mwenyewe unaweza angalia. Bibi yangu, hata nikijaribu kumuongelesha kwa uzuri, nasikia vile ananirushia mdomo.
Mimi simu yangu sikupei.
Kila kitu mimi ndio nasimamia. Mtoto wangu anafanya nini kwa mama? Eh? Wewe niambie ukikuja kwako, mke wako si anafaa kukaribisha vizuri. Eh? Hata ukuwe na wageni. Wageni wako ni wake. Mbona mimi anikaribishi? Kitu ingine, mtoi ameenda kwao. Mbona aniambii? Na kila mwezi ananipigia simu, babe, nitumie pesa fulani nifanyie kitu fulani. Babe, mtoi ni msiki, sina do. Natuma. Eh? Ili hali mtoto wangu hayuko kwangu, ako kwao. Mfanyikazi mwenyewe mimi nimekuwa nikilipa mshahara ya mfanyikazi, nikijua mfanyikazi hayuko kwa nyumba. Lakini hayuko. Unasikia vitu ananiambia, sijui eti alimkasirisha, sijui alimfanyia nini akamfukuza. Babe, tangu lini unaamua vitu kwa hii nyumba?
Sasa nikuulize
Ebu bro,
Eh?
kama hutaki hivyo,
Tangu lini unaamua vitu kwa hii nyumba?
wacha mambo mingi.
ulikuwa unataka
Songa hivi, songa hivi, enda kwa
Bro.
mwanaume mwingine alipie?
hiyo place yako, kaa hapo bro.
Ulikuwa unataka mwanaume mwingine alipe bili ya mtoto wako?
Na mbona unamdanganya mfanyikazi yako analipa?
Babe.
Mtoto, acha nikwambie, whether apende asipende, hiyo pesa si bado mimi ndo nimetumia. Shida inaingilia wapi hapo? Pesa ilipata mahitaji, nikatumia. Shida iko wapi?
Babe, mimi nakasirika saa hii sababu
Sawa. Bro, usianze mambo mingi.
uniambii vile kunaendelea. Makosa ya kwanza, mtoto ako kwenu, anafanya nini kwenu? Mtoto wangu hayuko kwa nyumba.
Ameenda kuona mamangu. Ameenda kuona mamangu.
Nani anamlea huko?
Mamangu.
Na wewe na kazi yako ni gani?
Yaani babe, nimekuoa.
Nimekuwa namlea, amekuwa shule.
Badala unilelee mtoto, umepeleka mtoto kwenu.
Kwani sasa nikimpeleka shida inatokea wapi?
Babe, peana simu.
Sikupei simu yangu.
Bro, peana simu.
Peani simu.
Simu yangu.
Peana simu.
Bro, mbona unatoa nguo?
Leta yako.
Peana simu.
Leta simu yako.
Peana simu.
Leta simu yako.
So unataka yake lakini hutaki kupenda.
Alete yake, nipeane yangu. Basi chukua zote tuanze na yake basi.
Bro, simu yako iko wapi?
Bro, takosana bro.
Apeane simu yake.
Takosana.
Peana simu yako.
Takosana.
Peana simu yako.
Bro, simu yako iko wapi bro? Leta tu simu yako venye amesema.
Simu yangu ndio hii.
Mhm. Aya, leta na yako basi.
Confirm.
Tuangalie yake kwanza.
Babe, peana simu.
Si
Ni
Tunaangalia yako kwanza.
ameleta
sawa? Peana simu, ana confirm. Babe, tutakosana.
si ameleta simu yake.
Babe, tutakosana saa hii. Tutakosana.
Si tuangalie yako kwanza. Mimi sijakataa. Nitawapa simu yangu.
Babe, unaniumiza.
Basi leta tu nikae naye.
Unaniumiza.
Onyeshane hiyo simu kwanza. Juu unajua hata mimi nimevumilia kutosha, unaona?
Eh. Mm.
Mbona ende msituni? Kwani huko msituni hawezi patana na mwanamke?
Bro, mwanamke hakuna kitu sifanyiwi mwanamke.
Juu saa ingine unaweza mpigia simu ako busy anakuambia nilikuwa nasema naongea na workmate.
Hakuna kitu sifanyiwi mwanamke. Hakuna kitu sifanyiwi mwanamke.
Workmate hadi usiku.
Hebu ngoja.
Hakuna kitu sifanyiwi mwanamke.
Ngoja.
Hakuna kitu simfanyii.
Ngoja, ngoja. Anasema it is you na huko kwa msitu unaweza pata mwanamke. Amesema hivyo.
Bro, mimi
Unampigia simu
Mm.
msituni.
usiku, unamsikia anasema ati nilikuwa naongea na workmate ukipata busy. Workmate usiku wanaongeleshana nini?
Na si huko wako kazi usiku na mchana.
Wanaongeleshana nini?
Sasa huko anatoa wapi demu?
Si angekata simu aniongeleshe kwanza? Si mimi ni bibi yake.
Pale msituni tukienda pale msituni
Sasa si anachunga maisha yake.
Anachunga maisha yake, so mimi naye isikue.
tumeenda mission na tumeenda kazi.
Eh?
Sawa? Pale tumeenda kazi.
Mm.
Sasa itakuwaje nianze kushika simu na tuko kazi? Tuko kazi.
Unashika simu.
Na wanawake wanatokea wapi kule msituni?
Unataka nitafute mtu mwingine wa kunipigia simu ama? Unataka mtu mwingine anipigie simu ama?
Eh? Baby, hiyo ni excuse ya kutaka kutopeana simu.
Hakuna.
Eh? Ni nini sikufanyii kwa hii nyumba? Ni nini sikufanyii?
Anakulipianga rent.
Yeye analipa.
Mtu huyu anashughulikianga.
Kila kitu iko sawa. Mimi sijakataa.
Mm. Na si umesema unampenda.
Nampenda.
Sasa yeye amesema anataka kuconfirm kama yenyewe unampenda. Kama
Mapenzi yetu iko kwa simu.
ndio alipe mahali penye amesema.
Mahari alipe kana nipenda. Lakini mapenzi yetu haijafika kwa simu.
Ama uko na mtu mwingine but from yeye.
Mtu mwingine mgani? Ala, nimemuuliza hata mimi, amekuleta? Juu sasa nikaa ameshindwa kuni maintain. Juu nasikia sasa kaa kuniongelesha lazima alete makamera.
Si ana kumaintain.
Babe, ni maintenance gani unataka apart from yenye nafanya?
Kuni maintain. See, you just give me attention. Na sasa unipea trust. Ni relationship gani inakuanga bila trust?
Sasa babe, nikuulize, unataka attention nikiwa kazi ama unataka attention?
Mbona unataka kuangalia simu? Mbona unataka kwa si unaweza kuwa unakuwa na attention ya kupigia watu wa simu wa kazi?
Okay. Babe, si tunaongeanga.
Mimi na
Si tunaongeanga. Kuna simu umenipigia siku yote nikakufelisha. Eh? Kuna siku umenipigia simu nikakosa kushika.
Sitaki.
Eh?
Sasa unajua pia huko akiwa kazi pia sasa anachunga maisha yake.
Na tukiwa mission, huwezi nipigia simu.
Mm.
Niachane na mission nianze kushika simu.
Akichunga maisha yake
Babe.
Mm.
tukipatana.
Mm.
Tukipatana unasikia? Ilikuwa you will die for me, you will stay alive for me. Mbona usishike simu yangu na kama mimi ndo nilikuwa nakufa?
Bro, mnaongeanga saa zingine ukiwa huko.
Tunaongeanga.
Ukiwa free.
Tunaongeanga. Huyu ni mke wangu.
Mm. But sasa unaelewa kazi yenye anafanya. Hutaki kuelewa?
So unajaribu kusema sasa kazi ni more important kunishinda?
Na hii tabia hajawahi kuwa nayo. Mimi hata nashangaa mbona ni sasa ameanza hii. Babe, nini kinaendelea?
Hakuna.
Nini kinaendelea?
Hakuna.
Eh?
Hii story imekuja after wewe ndio umekuja hapa na marafiki zako.
Unanicheat.
Na kucheat kwa nini?
Babe, unanicheat.
Bro, mbona umetoa nguo? Unataka
Kwa nini mimi nikaa
Eh?
kuanza kupigana?
wewe?
Babe, unanicheat.
Unajaribu kusema mimi natafanya tabia kazi zako. Juu mwenye anasema na cheat ndio mwenye ana cheat.
Kwani anafanyanga nini? Mm.
Mwenye anauliza hiyo maswali ndio mwenye ana cheat.
Mbona upeani simu? Yangu nimepeana.
Bro,
Fungua simu yako basi.
Nitaconfirm kila kitu.
Fungua. Mimi yangu nitapenda tu baadaye.
but sasa lazima ulete simu. Sasa siwezi angalia hii kama pia hujaleta simu yako.
Wewe angalia hiyo yake. Si ndiye aliwaleta? Angalia.
Tunataka tuconfirm kama
Babe, mtoto wangu ako wapi?
Bro, vaa nguo yako usianze mambo mingi hapa.
Nataka uniletee mtoto wangu tusikosane. Kama ni mtoto uniletee, wewe uende kama unataka kuenda, sawa?
Tuonyeshana na marafiki zenu. Tokeni na marafiki zenu, mimi nitatoka, sawa?
Wewe uniletee mtoto wangu, wewe uende penye unaenda.
Tokeni na marafiki zenu kwanza.
Sababu sitaki mtoto wangu alewe huko kwa majirani, sijui ako wapi hata saa hii, sijui kama ako kwenu ama ako wapi.
Si bora ako sawa?
Uniletee mtoto wangu.
Si bora ako sawa?
Mtoto wangu ndiye nataka mtoto wangu sasa. Uniletee mtoto, wewe uende penye unaenda.
Tu unajua vizuri nikitoka hapa natoka na mtoto wangu.
Mtoto hayuko hapa.
Nikitoka hapa, si anasema nimletee mtoto?
Mm.
Nikitoka hapa ni mimi na mtoto wangu tunatoka.
Mm. Sio.
Hakuna cha kusema hapa ati oh, mtoto wangu anabaki hapa. Anabaki hapa akifanya nini?
Eti unasema nini?
Umlete mama kambo?
Uende wapi na mtoto wangu?
Siwezi kaa hapa.
Eh? Uende wapi na mtoto wangu? Bro. Huyu mwanamke nitamuumiza.
Sasa ukifanya hivyo bro, unajua atakuwa umeniharibia heshima.
Huyu mwanamke nitamuumiza. Nitamuumiza huyu mwanamke.
Usimuumize.
Na
Cheki, unajua wako na hasira, unaona, na amekaa huko 6 months, so amekuja.
Na nikuulize hiyo nguvu unatoa wapi ya kuniongelesha?
Mm.
Nakujua. Si tumepatania hapa?
Mm.
Hiyo story ya kuniuliza maswali imetoka wapi?
Sasa mimi sitaki mpigane.
Wewe of all the people unafaa kuwa tumenyamaza hapo penye uko tu.
Mm. Mm.
Nyamazisha tu mdomo wako, naongea na bwanangu.
Mm.
huyo lazima aongee sababu mimi ndio nimemleta. Na yenye nimemleta, babe, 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 unanikasirisha.
Tangu lini tukaanza kusolve vitu na kamera?
Already niko na hasira babe.
Sasa
Mimi kitu nataka ni simu.
leta simu tu, sitaki mambo mengi.
Simu yangu haiko.
Unataka mwanze kupigana? Hii jina ni yako.
Nitawapea simu, itawasaidiaje?
Naona umejiandika Whitney hapa.
Jina ni yangu.
Oh. Sawa.
Whitney. Sasa unajua sitaki bwana yako akufanyie kitu mbaya. Hata kama umesema nisikuongeleshe. Unaona, na mimi sitaki mambo mengi. Weka simu yako hapa juu. Unaona, niangalie simu zote.
Taangalia simu bila password.
Unaona sasa? Unaona? Bro, mimi niko ready. Simu yangu nimefungua. Angalia kila kitu.
Sasa unajua bro, si yeye amesema hawezi weka password.
Babe. Babe, fungua simu,
Eh?
Sifungui.
fungua simu.
Hiyo simu utaka nayo hivyo.
Babe, takosana. Fungua simu.
Utaka tu nayo. Jibambe nayo.
Simu tu.
Jibambe.
Babe, takosana.
Unajua before uangalie unless you restart.
Bro. Takosana huyu mwanamke. Takosana kabisa. Mtoto wangu sijui mahali yako. Mfanyikazi hayuko. Nimekuwa kwanza kitu inaniuma, nimekuwa nikituma pesa ya mtoto yenye nalinda mtoto. Nimekuwa nikilipa nyumba. Sawa? Nimekuwa nikituma mshahara ya mfanyikazi. Sawa? Eh? Pati zote anaenda. Mimi ndio nasimamia. Sawa?
Anakunywanga pombe? Ama ni hizi pati tu za kawaida?
Sijui hata ni kama ameanza kukunywa pombe sababu sasa sielewi. Eh? Hapo mbeleni hakuwa anakunywa
Unakunywanga pombe?
Nakunywa pombe nini?
pombe.
Umeona nikikunywa pombe?
Babe. Si mimi nakutumianga pesa.
Umeniona nikikunywa pombe?
Okay, huku unakunywa sasa sijui ni mbona ulifukuza mfanyikazi?
So huko unataka kutumia pesa? Sa kama hutaki kuspend kwangu, uko na mwanamke mwingine? Ushaanza kutuma pesa kwingine, so unasikia ni kama ukinitumia pesa ni shida.
Babe, mimi sina shida kukutumia pesa. Na nakutumia sababu nakupenda. Sawa?
Nini sio unashinda umepiga piga makelele kwa kamera?
Nakutumia pesa sababu nakupenda. Na sitaki uteseke.
Hiyo ndio kitu ulikuwa umekuja kufanya?
Ndio maana nakutumia pesa.
Hiyo kitu ndio ya sawa.
Sasa kitu
Sijakataa.
Huyu ni bwana yako unaongelesha hivyo?
inaniuma kabisa ni kwamba
Simuelewi pia mimi. Juu like hata mimi siwaelewi nyi wote.
tangu nioe mke wangu anidanganyangi. Unaona? Lakini vile ameanza sasa nimeanza kushuku. Password tu ndiyo nataka.
Si simu ni yangu.
Eh.
Nita decide kama naifungua au sifungui.
Najua simu ni yako. Simu ni yako, babe, we ni wangu.
Sifungui.
Simu ni yangu. Simu ni yako ni yangu. Sababu mimi ndio nimekubaia, si ndio?
So na alisema ukinunua lazima nikuwekee password.
Na wewe mwenyewe ni wangu. Mbona hutaki kuweka password? Eh?
Na alisema ukinunua simu nawekewa password. Si ulinipea mwenyewe?
Babe.
Kama ulikuwa unataka kukaa nayo, si ungeenda nayo?
Si simu yangu naangalianga kila kitu.
Sitaki.
Unapekua pekua, unaangalia, unaangalia everywhere.
Si wewe mwenyewe unakubalingi?
Na hata sikuzuii babe.
Si ungekataa?
Sasa yako mbona unakataa nisishike?
Mimi nimeikataa. Wewe si ungekataa? Si ungeniambia sitaki ushike simu yangu?
Bro, hii simu, acha niende nitafute mtoto wangu, nivunje vunje hii simu.
Unavunja simu ya nani?
Unataka kuvunja simu?
Usiniongeleshe.
Unataka kuvunja simu ya nani? Nipe simu yangu mimi.
Usiniongeleshe babe. Tushamalizana,
Nipe simu yangu.
Usianze mambo mingi.
Nipe simu yangu mimi.
Bro.
usinishike.
Nipe simu yangu mimi.
Bro, usinishike.
Bro,
Nipe simu yangu.
Babe, nani ako kwa choo? Nani ako kwa choo?
Huyu ilikuwa maid.
Huyo nani?
Maid ndo alikuwa huko.
Huyo nani?
Maid.
Si usema maid hayuko? Kwani ameshinda kwa choo?
Nilikuwa alikuwa amekuja kufua.
Ameshinda kwa choo muda.
Alikuwa amekuja kufua.
Ai, bro.